Bismillahir Rahmanir Rahim. Kama akhrajaka rabbuka min baitika bilhaqqi wa inna fariqan minal mu'minina lakarihun yujadilunaka fil haqqi ba'dama tabayyana ka'annama yusaquna ila al-mauti wa hum yanzurun. Kama alivyokutoa Mola wako kutoka nyumbani kwako kwa haki, watu wamejadili na wakachukia, na sasa hivi wanajadiliana na wewe kwenye haki baada ya kushakuwabainikia, kama wanasukumwa kwenye kifo huku wanajiona. Naam, yujadilunaka fil haqi, wanajadiliana na wewe. Anaambiwa Mtume wafuasi wake kama wameingiwa na mashaka naye, wamejipa ujasiri wa kumpinga katika baadhi ya maamuzi yake. Anawaamrisha jambo, wanahoji kuna uhalali gani kwenye jambo hili? Mbona mwanzo hukutuambia, unageuza kauli, umetuambia hivi tunaenda kwenye msafara wa Abu Sufiani, sasa hivi unatutia vitani. Kama kuna vita, kwa nini usitupe taarifa mapema tukajiandaa? Yani kunatokezea kitu ambacho hakikustahiki kitokezee. Lakini yote ni katika mipango ya Allah, ni katika mafunzo, kuwafunza watu. Wameingizwa depu, wameandaliwa. Yujadilunaka fil haqi ba'da ma tabayyana, watu wako Muhammad wanajadiliana na wewe kuhusu haki. Haki maana haya maamuzi siyo yako, na wao wametamka shahada, wamesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Allah keshakupa agizo lisimamie. Wao wanahoji vipi kwenye agizo ambalo wewe umepewa? Hili ni agizo faradhi, sio hiari, sio mkipenda. Hiyo sasa ni oda, nyinyi ni kutekeleza. Lakini sasa hivi wamesimama kidete, yujadilunak, wanajadiliana na wewe fil haqi, kwenye jambo ambalo ni haki, baada ma tabayyana, tena baada ya kuwabainikia ule uhaki wake kwamba hili ni jambo halali, ni agizo la Allah subhanahu wa ta'ala. Yani maana yake yujadilunaka ya Muhammadu, watu wako wanajadiliana na wewe Muhammad, wamefungua mjadala fi shani alkhuruji lilqitali, kuhusiana na hili jambo la wao kutoka kwenda kupigana. Baada an wadaha lahum alhaq wa bana, baada ya kuwa haki imeshadhihiri kwao na imewabainikia, iko wazi kwamba hili ni agizo la Allah, na sisi kama tumekubali Allah peke yake ndio wa kuabudiwa, hapana budi kutekeleza. Wakana jidaluhum, mjadala wao ulikuwa hivi, huwa qauluhum, ni maneno yao waliokuwa wanayasema, ma kana khurujuna illa lil'iri walau arifna lasta'dadna lilqitali, tumetoka Madina kwa kutuagiza kwamba tunaenda kuvamia msafara wa biashara, hukutuambia kabisa habari ya kwamba kutakuwa na kupigana. Kama ingelikuwa ni mapigano, ungelituandaa mapema ukatupa taarifa, tukafanya na sisi matayarisho, tukajua tunakuja kupigana. Sasa inakuwaje hivi? Huo ndo mjadala wenyewe, kama kwamba wengine wanataka kugoma vile, kama kwamba hawakuridhika na walichoagizwa na kiongozi wao. Ulituambia tunakuja kwa lengo la kuvamia msafara wa Abu Sufiani. Sasa mambo yamebadilika, tunaelekezwa kwenye vita. Hii inakaa vipi? Hili walilijadili na walilijadili kwa woga mkubwa, Kaannama yusaquna ila almauti wa hum yanzurun, kama kwamba wameona wametolewa makwao wakiwa salama, wameletwa hapa kuelekezwa kwenye kifo huku wanajiona. Hali ilikuwa ngumu. Wakati mwingine kwenye masimamizi ya umma, kiongozi huwa analazimika atoe maamuzi magumu kama haya. Ilibidi lazima hili lifanyike na si vinginevyo, wala halina muda wa kufanya matayarisho. Kwa hiyo kapewa agizo na yeye akalifanyia kazi agizo kama mtume na kama kiongozi kwa watu wake. Qala al-Baidawi, kasema Baidawi, maana ya aya ni kwamba yakrahuna alqitala karahata man yansaku ila almauti, wanachukia vita, kuchukia kwa yule mtu ambaye anaelekezwa kwenye kifo. Bwana, wewe umehukumiwa kunyongwa, twende ukale tanzi. Ilikuwa hofu yao, kuchukia kwao kuko kwa kiwango kama hicho. Kama mtu ambaye yansaku ila almauti wa huwa yushahidu asbaba, anaelekezwa kwenye mauti na hali ya kuwa mwenyewe anashuhudia sababu za kifo chake. Ndivyo walivyokuwa masahaba siku hiyo. Wadhalika, na ilikuwa wawe kwenye hali hiyo, liqillati adadihim wa adami taahubihim, ni kwa sababu ya uchache wa idadi yao. Wao walikuwa wachache, kikosi kilichokabiliana nao kilikuwa ni kikubwa. Wao watu wengi walikuwa ni wakujaza kundi tu, si wapiganaji, na kwa maana hiyo wengi wao hawakuwa na silaha. Waliokutana nao walikuja tayari kivita, wamelodi silaha zao vizuri, wakaona sasa jambo hili mbona halikukaa sawa, hii sasa seni kwenda kumalizika pale, habari ikawa imekwisha. Kwa hiyo walifungua mjadala, Mtume anaambiwa tumeamrishwa tufanye hivi, wao wakawa na hoja nyingi za kujitetea. Wa fihi imaun ila anna mujadalatahum, kuna ishara, kiashirio cha kuonyesha kwamba mjadala wao waliokuwa wanajadili innama kanat lifarati fazaihim wa ru'bihim, walijadili sana kutekeleza agizo walilopewa kwa sababu ya kufadhaika sana na woga waliokuwa nao. Walifadhaika, alafu kwa hakika walikuwa wanaoga, hawajapatapo kukutana na occasion kama hiyo kwa mara ya kwanza, ndo iliwalazimu kufikishwa hapo. Aya ifuatayo Allah anasema, wa idh yaidukumullahu ihda taifataini annaha lakum, kumbukeni, wa idh yaidukumullahu, pale alipokuahidini Allah kwa kupitia huyu mtume wake. Allah alikuahidini ihda taifataini annaha lakum, moja katika makundi mawili mtapambana nalo. Taifataini ni makundi mawili ya hao mahasimu zao. Kundi moja ni la wale watu wa msafara wa biashara kutoka Sham wanaelekea zao Maka. Kundi la pili ni la hao watu ambao mwenye msafara alipata taarifa kutokana na vyanzo vyake, wapelelezi wake, wakamwambia Muhammad kaandaa watu wake kuvamia msafara wako. Kwa hiyo Abu Sufiani ni jenerali wa jeshi, vita vyote hivi vikubwa, Badri, Uhud na vinginevyo, yeye ndo alokuwa anasimamia jeshi. Abu Sufiani alipopata taarifa, na yeye akaandaa kikosi cha kwenda kulinda msafara wake. Sasa kama katika hawa mahasimu hawa washirikina kuna kundi ambalo ni msafara wa biashara na kuna kundi ambalo limekuja baada yake la hao askari ambao wameandaliwa kuja kuulinda msafara wa biashara. Kama patatokea uvamizi wowote, wao waingie vitani.
Sasa Allah anawakumbusha, kumbukeni Mola wenu alipowaahidi mtakabiliana na moja kati ya hivyo vikosi viwili, cha watu ambao wako kwenye msafara wa biashara au watu ambao wameletwa kuja kuulinda huo msafara wa biashara. Udhkuru, hebu kumbukeni, hina wa'adakumullahu, pale alipowaahidi Allah, ya ashaba Muhammadin, enyi masahaba wa Muhammad, kumbukeni Allah alipowaahidi ihda alfirqataini annaha lakum, moja kati ya haya makundi mawili ya washirikina mtakumbana nalo. Annaha lakum ghanimatan imma al-ayr au an-nafir, mnaweza mkapata ngawira nyingi tu mkikumbana na moja katika haya makundi mawili, kidogo mtajibusti kiuchumi. Aidha ni msafara wa biashara au ni hili kundi la jeshi lililokuja kulinda msafara, mtapambana nalo. Sasa kwa sababu wamepewa option na wao wana haki ya kuchagua, basi wao wakasema sisi tumejiandaa kwa huu msafara wa biashara. Watawaduna, nyinyi mlipopewa hiyo option, nyinyi kwa upande wenu mulitamani, mulipenda anna ghaira dhati shaukati takunu lakum, kwa sababu mlipewa option, chaguo moja katika hivi vikundi viwili mtapambana nacho. Nyinyi mkasema tupambanishwe na hichi kikundi kisichokuwa na silaha. Shauka ni silaha. Msafara wa biashara wametoka watu tuna mali zao na kila kitu, wana silaha ndogo ndogo, kila mtu ni sunna kuwa na upanga wake nyongani. Lakini hawa waliokuja kijeshi ndo wamekuja kijeshi kwa ajili ya vita hasa. Sasa nyinyi tawaduna, mulitamani anna ghaira dhati shaukati, ili kundi la watu wasio na silaha, annaha lakum, ndiyo mukabiliane nalo, mlitamani hivyo. Watuhibuna, mlikuwa mnapenda an talqau taifata allati, mukumbane na kundi ambalo la silaha laha, halina silaha. Wa hiya alairu, na kundi lisilo na silaha katika hayo makundi mawili ni ule msafara wa biashara. Liannaha kanat muhammilatan litijarati Quraish, kana muhammilatan bitijarati Quraish. Msafara huu au kundi hili lilikuwa ni la watu waliobeba mali za biashara ya Makureishi. Kwa hiyo ukiuvamia msafara huu itakuwa kwao ni rahisi kuupiga na kuchukua zile mali. Qala almufassiruna, wakasema wanawachuoni wa tafsiri, ruya ilisimuliwa kwamba anna ira Quraishin, huu msafara wa Makureishi wa biashara, aqbalat min ash-Shami, ulikuwa unaelekea Maka kutoka Shamu. Wa fiha, na kwenye msafara huo, tijaratun azimatun, kulikuwa kuna biashara kubwa, wamebeba mali nyingi. Biriasati Abi Sufyani, kiongozi wa msafara huu wa biashara alikuwa ni Abu Sufyani. Abu Sufyani ndo aliongoza msafara huo. Walikuwa na nidhamu nzuri wenyewe kwenye misafara yao, lazima pawe na kiongozi dhamana atakayesimamia msafara unaenda na unarudi salama. Kwa hiyo msafara huu ulikuwa unaongozwa na Abu Sufyan, na ndiye aliyetonywa, aliyepewa tetesi kwamba msafara wenu uko mashakani, Muhammad kajipanga kufanya moja mbili tatu, na kwa sababu ya nafasi yake Abu Sufiani akafanya maandalizi ya haraka haraka, akatayarisha jeshi akalituma liufate msafara. Kwa hiyo taarifa ya awali, masahaba waliambiwa wanakwenda kuvamia huo msafara, na walikuwa wanajua wataneemeka.
Wanazala Jibril alayhi salam, lakini wametoka Madina mtume na watu wake ambao walikuwa ni 313 inasemekana. Akateremka Jibril, msafara umeshaondoka Madina na umeshaambiwa lengo la kutoka Madina, tunakwenda kufanya jambo fulani. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala mwenye mamlaka yote akamtuma Jibril aje na ujumbe wenye ripoti ya mabadiliko. Faqala, Jibril alipokuja akasema, ya Muhammad, ewe Muhammad, inna Allaha wa'adakum ihda taifataini, Allah amekuahidini kupambana na moja kati ya makundi mawili. Kule Madina waliambiwa tunakwenda kwa lengo moja. Jibril kaja pale, hawajafika kwenye eneo la tukio, kaja na ujumbe mwingine, ya Muhammadun, ewe Muhammad, inna Allaha wa'adakum, hakika Allah amewaahidi ihda taifataini, moja kati ya makundi mawili. Kuna makundi mawili hapa, moja mtavaana nalo, imma al-airu, ima huu msafara wa biashara, wa imma Quraishan, au jeshi la Quraish. Yani hapa kuna mambo mawili sasa hapa, moja lazima mtapambana nalo. Fastashara Rasulu sallallahu alayhi wasallam ashabahu, Mtume alipopata ujumbe huo akaweka shura, akashauriana na masahaba wake. Fakhtaru al-aira, kama kuna option hii, sisi tunachagua huu msafara, sisi tunachagua huu msafara wa biashara, ndo mwepesi kwetu. Likhifati alharbi, kwa sababu mapambano nao yatakuwa madogo, tunayamudu. Wa kathrati alghanima, alafu tukifanikiwa kupambana na huu msafara tutapata ngawira za kutosha, tutajinasua kwenye mambo mengi yanayohitaji gharama. Falamma kharaju, lakini walipotoka sasa, balagha alkhabaru ahla Makka, habari ya kilichotokea Madina kwa Muhammad ikawafika watu wa Maka. Unajua kuna watu wafyukunyuku kila upande, hata kwenye dini kuna watu wanaowafanyia kazi wale jamaa, haraka tu wanapeleka taarifa. Na kule inawezekana wako watu wanao uchungu na hii dini wamejificha, kinapangwa kitu wanakirusha haraka, wanaleta huku. Unafiki mdogo mdogo mwingine unaruhusiwa. Kwa hiyo watu wa Maka ikawapata taarifa ya kwamba nini kimejiri upande wa Muhammad. Fanada Abu Jahli, Abu Jahli alipopata taarifa akatoa tangazo, ya ahla Makka, enyi watu wa Maka, annajah annajah, yani haraka tunahitaji nguvu ya ziada ya ulinzi, ulinzi, yani tunahitaji kujinusuru, kujiokoa, tumo mashakani. Nini kilichopo? Irukum amwalukum, msafara wenu ule, mali zenu zile ziko matatani sasa hivi. Kwa hiyo haraka mtengeneze nguvu ya kwenda kukomboa mali zenu, kulinda ndugu zenu. Inna ashabu in asabaha Muhammadun, kama Muhammad atauvamia msafara ule, falan tuflihu ba'daha abadan, yani ndo mmemalizika, hamtofanikiwa tena. Atakuwa kawaangusha mno kiuchumi, kawashusha chini, kawabwaga. Kwa hiyo haya shime, jiandaeni haraka mkanusuru msafara wenu. Allah mwenye kujua yote kaleta taarifa, kuna vikosi viwili. Kabla hii taarifa haijafika Maka, wakakiandaa hicho cha pili. Sasa kuandaliwa hicho kikosi cha pili, mazingira yake ni ile shura alofanya Mtume pale. Mola wetu ametuambia tunaweza kupambana na moja kati ya vikosi viwili. Mnaonaje? Kuna kikosi hiki na kikosi hiki. Wakachagua hiki cha biashara ndo tunakimudu, lakini Taarifa Maka imefika, watu wamejiandaa, katayarishwa jeshi la dharura la haraka haraka la wapiganaji mahiri, wazoefu, wenye uwezo mkubwa, waje wanusuru hali, kwa sababu wanasema Muhammad akivamia mali zetu zile katuangusha mno, hatuungi kwa muda wa karibu. Fakharaja almushrikuna ala kulli sa'bin wa dhalulin wa ma'ahum Abu Jahli, washirikina wakatoka Maka kwa matayarisho ya chapchapu, kwenye mazingira magumu, kwenye udhalilifu mkubwa, lakini walilazimika wafanye haraka, hawana muda wa kuremba hapo. Wa maahum Abu Jahli, wametoka Maka wakiwa wameongozana na Abu Jahli, kaongoza Abu Jahli kikundi hicho. Abu Sufyan ndio yuko kwenye msafara wa biashara. Abu Jahli kaja na jeshi, hata wasalu Badran, mpaka wakafika Badri. Wametoka Maka mpaka wakafika kwenye hilo eneo panapoitwa Badri. Wanajati alqafilatu fa akhbara rasulu sallallahu alayhi wasallam, walipofika pale wanawatafuta hawa wenzetu, huo msafara huko kwa upande gani? Vikosi vikawa vimekaribiana, Waislamu wako eneo karibu ya hilo eneo, msafara huko karibu ya hilo eneo, na hicho kikosi cha kuja kuulinda msafara kikawa kiko karibu ya hilo eneo, wanatafutana. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam naye akapewa taarifa, fa akhbara rasulu sallallahu alayhi wasallam ashabahu, Mtume akawajulisha masahaba wake, hapa mazingira yamechenji, tumefanya shura, mmechagua tukabiliane na kikosi cha biashara, lakini hapa ghafla mazingira yashabadilika, si rahisi kukipata kikosi cha wafanya biashara. Waqala lahum, Mtume akawaambia, innal ira qad madat ala sahili albahri, msafara wa biashara umebadilisha njia, umeelekea kwenye ukingo wa bahari huko, wamesepa jamaa. Wa hadha Abu Jahlin qad aqbala, hapa tulipo kuna Abu Jahli na jeshi lake hapo mbele yetu, hatuvuki kwenda popote bila ya kukabiliana nao. Msafara uko mbali sasa hivi na sisi, hao watu wanaondoka, lakini mbele yetu kuna jeshi la Makureishi linaongozwa na Abu Jahli, tumekabiliana nao hapa. Faqalu, wakasema masahaba, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, alaika bilairi, fanya piga ua tu upate msafara. Naona hapo tena wanaweza kuambia wewe, dua zako zinakubaliwa, muombe Allah atupeleke kwenye msafara. Akili zao ziko kwenye msafara wa biashara, wakiupata watanufaika. Wakamwambia masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, alaika bilairi wadaa aladuwa, fanya iwezekanavyo tuufike msafara, achana na hawa maadui, tuwakimbie kidogo, tuufate msafara. Faghadiba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akakasirika. Sasa mi naongoza, naongozwa kwa mfano hajasema hivyo. Faghadiba Rasulullah, kule kujadiliana naye sana, Mtume akakasirika. Faqama Saad ibn Ubada, akasimama ansari mmoja huyu anaitwa Saad ibn Ubada. Faqala, akasema, imdi bina lima shi'ta ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, tuamrishe twende kule unakotaka wewe, usitusikilize sisi. Kwa nafasi yako kama kiongozi, toa maagizo, tutatekeleza. Fa inna matbu'uk, sisi ni wafuasi wako, amrisha lenye maslahi, sisi tuko nyuma yako, tutatekeleza. Waqama Saad ibn Muadh, akasimama na ansari mwingine Saad ibn Muadh. Hawa Saadi wawili ni viongozi wa yale makabila makubwa ya Madina, Aus na Khazraj. Mtume alipowaunganisha Hakuwanyang'anya nyadhifa zao kama viongozi kwa watu wao kwenye makabila yao, na alikuwa anawatreat kama viongozi kwenye mambo kama haya. Hata akitaka nao shauri anasikiliza rai za wote, alidelegate power. Kwa hiyo hawa viongozi wawili wa maansari wa Madina walitoa mchango wao, wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyo mmoja akamwambia, toa agizo utakalo, tutatii na tutalitekeleza. Huyu Saad ibn Muadh naye akasema, walladhi ba'athaka bilhaqi, ninaapa kwa yule ambaye amekutuma kwa haki, lau khudhta bina albahra, hata kama utavuka nasi baharini, utuambie tuvuke kwa kuogelea, agizo lolote lile gumu sisi ukitupa, la khudhnahu, tutavuka hivyo hivyo. Hata ukituambia tuvuke bahari, tutavuka bahari, maaka, pamoja na wewe. Fasur bina ala barakatillah, tuongoze ewe Mtume, tuko chini ya kutaka baraka za Allah, tuelekeze utakalo, tuko tayari. Au viongozi wa Maansari, Muhajirina wao walikuwa wana kigugumizi, Maansari ndio walikuwa na msimamo kama huo. Fasurra Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallama akafurahishwa kidogo, ghadhabu zikamtoka kwa kauli za hawa ambao nyuma yao kuna watu wanawatii, wanawasikiliza. Akafurahishwa na kauli za hawa viongozi wawili wa Kiansari. Waqala li ashabihi. Kwa hiyo hapo Mtume akachukua nafasi yake kama kiongozi, akatoa agizo kwa masahaba wake, akawaambia siru ala barakatillahi, twendeni, songeni mbele kwa baraka za Allah, wa abshiru, na kuweni na furaha, kuweni na matumaini, fa inna Allaha qad wa'adani ihda taifataini, Mola wangu kaniambia moja kati ya makundi mawili, hakuniainishia ni lipi, lolote lile litakalokuwa liko katika engo yetu sisi tunapambana nalo, twendeni kwa baraka za Allah. Allah ameniahidi moja katika makundi mawili. Sasa liliyoko hapa mbele yetu ni hili la jeshi. Wallahi, akaapa Mtume, wallahi ninaapa kwa jina la Allah, laka anni anzur ila masari alqaum, mimi kama ninaona tutaelekezwa kupambana na hawa jamaa hapa, maana hakuna namna ya kuwakwepa hawa mbele yetu, tukasema turudi nyuma, tukisi tuutafute msafara wa biashara, haiwezekani. Mimi ninaona kama tutaagizwa tushughulike na hawa jamaa hapa. Kwa hiyo nyinyi mulipopewa option mutafute kundi moja, mkawa mnapenda lile lenye udhaifu wa mapambano. Wa yuridu Allahu an yuhiqa alhaqa bikalimatihi, aya inasema hili jambo Allah alikuwa keshalipanga jambo hili, lilikuwa already prepared. Alikusudia Allah afanye kitu hapa ili aithibitishe haki kwa maneno yake. Wa yuridu Allah, nyinyi mmetaka lile kundi lile, lakini Allah kataka hili. Kwa hiyo hili ni maamuzi ya Allah, sio ya yoyote kati yenu. Wa yuridu Allahu, hapa ametaka Allah an yuhiqa alhaqa, kuithibitisha haki. Siku zote mnalalamika, mnakandamizwa, mnadhulumiwa, mnanyanyaswa na makafiri. Sasa leo Allah anataka muwaonyeshe kwamba na nyinyi ni wanaume. Kafanya hili zoezi lina maana maalum, na nyinyi ndo mtakaofanikiwa, nyinyi ndo mtawini, kwa sababu hapa kinachotendeka leo, yuridu Allahu an yuhiqa alhaqa bikalimatihi, Allah anataka aithibitishe haki kwa maneno yake. Hawa mnawaona majamadari maarufu, wapiganaji wazuri, wana silaha, wana maandalizi, lakini hapa mtaona kitakachotokea leo. Nyinyi leo ndo siku yenu ya kuheshimiwa, mtapata heshima. Haki ya Allah leo itakuwa juu na batili inashuka chini. Yani yuridu Allahu an yudhhira ad-din al-haqa, Allah anataka aidhihirishe dini ya haki. Kati ya hii dini ya tauhidi na dini ya kuabudu masanamu, ipi ina nguvu? Yani leo ndo kinajulikana hapa kitu. Yuridu Allahu, anataka Allah an yudhhira ad-din al-haqa, aidhihirishe iwe juu, aifanye ishinde dini ya haki, Wa huwa alislamu, na dini yenyewe ni Uislamu. Anataka aidhihirishe, aipaishe dini ya Uislamu biqatli lkufari wa ihlakihim yauma Badri, kwa kuwaua hawa makafiri na kuwaangamiza kwenye hii siku ya Badri. Yani walijiona hawajui siku ile, walijikuta ni watu waovyo kweli kweli, walivyojiandaa, idadi yao ni kubwa, wana silaha za kutosha, na wakapigwa wengi, wakauawa na wengine wakatekwa, wakachukuliwa mateka. Wao hawakupata teka hata mmoja katika hao Waislamu walioonekana dhaifu. Kwa hiyo ni jambo Allah alitaka kuwanyanyua hawa Waislamu, kuwapa funzo, kozi, awaambie na nyinyi mnaweza, msilemae, kama alivyokuwa anasema kwenye aya nyingine, wala tahinu, na nyinyi Waislamu msijifanye wanyonge, watad'u ila salmi, mkawa ni watu wa kusalimu amri tu kila siku, haya ya wala tutakutana chini ya mkunazi, tutakutana siku ya malipo. Msiwe hivyo. Wa antumul a'launa, nyinyi mko juu kuliko hawa jamaa. Jingine, wallahu maakum, Allah yuko pamoja na nyinyi. Kama ni waumini kweli, Allah yuko pamoja na nyinyi, anawasaidia. Walan yatirakum a'malakum, wala Allah hawapunji katika malipo kwenye amali zenu za kheri mnazozifanya kwa ajili yake. Kwa hiyo changamkieni hiyo tenda, leo ndo siku yenu. Leo Allah anataka adhihirishe kitu hapa, ndio ujumbe huo. Wa yuridu Allahu an yuhiqqa alhaqa bikalimatihi, nyinyi mlikuwa mnataka wepesi, lakini huu uzito una faida kwenu, kwa sababu Allah anataka aithibitishe haki kwa maneno yake. Wa yaqta dabira alkafirin, anataka akate mzizi wa fitina wa hawa makafiri, anataka aipunguze kidogo jeuri yao, maana wamekuwa na jeuri sana. Yani yastasil alkafirin, Allah anataka awafyeke hawa makafiri, wayuhlikahum jumlatan min aslabihim, awaangamize wote. Jumlatan min aslihim, awaangamize wote. Hapa leo nguvu yao inaisha Makureshi, na kuanzia leo wakitaka kupanga jambo dhidi yenu watakuwa wanafikiri mara mia au kidogo. Fanyeni hiyo kazi. Qala fil bahri, amesema shekhe aliandika tafsiri inayoitwa Al-Bahri Al-Muhit kwenye aya hii ikasema hivi, wal maana, na maana ya maneno haya ya Allah, annakum targhabuna fil faidati alajila, nyinyi kama binadamu mnapenda kwenye jambo ambalo lina faida ya haraka haraka ya hapa duniani. Mmeona kule kuna mali, ngawira, mtatoka kimaisha, macho yenu yameona hapo, lakini Allah ameona tofauti. Anataka faida ya akhera ndo muhimu kwenu, na heshima ya dini yake hapa duniani ndo kitu cha kwanza. Yani hapa leo ndo inajulikana heshima ya Uislamu na nguvu yake. Kwa hiyo nendeni, tekelezeni. Annakum targhabuna, nyinyi mnapenda fil faidati alajila, faida ya haraka haraka, faida ya duniani ndo mnayopenda. Wasalamata alahwali, na mnapenda muende kwenye jambo lililokuwa lina salama na nyinyi, msidhurike, msiathirike, ndo mnachopenda. Wasafsafi lumuri, na nyinyi mara nyingi huwa mnapenda mambo yale ambayo mepesi mepesi ndo mnayoyataka, lakini Allah anataka jambo lenye faida kubwa ya kudumu duniani penu na akhera, hata kama liko kwenye mazingira magumu. Wallahu ta'ala yuridu maali al-umuri, Allah anakutakieni mambo matukufu zaidi, makubwa zaidi kuliko hayo ya pesa, afya, tuwe salama. Hivyo sio vitu muhimu, si vipaumbele vyake. Allah anataka mambo yaliyokuwa matukufu zaidi. Kwa hiyo tekelezeni aliloagiza, hilo ndo bora kuliko hilo mlilochagua. Jengine, wa ilai alhaqi, Allah anataka ile haki yake, dini yake aifanye iwe juu, ipande chati, iwe na heshima. Watu washaidhalilisha kwa muda mrefu. Yani hata mtume mwenyewe kwao Maka alipozaliwa anaambiwa asifanye ibada kwa mujibu wa imani yake, hana uhuru wa kuabudu. Haya mambo ndo Allah alitaka ayakomeshe.
Na kukomesha kwake ni hawa jamaa vinara wa kufuru, muwatie adabu hapa, watakuheshimuni kuanzia sasa na kuendelea. Mtu kama kazoea kukuonea, alafu kila siku ukimkuta unamkimbia tena na kilio, yeye anaona ile kama gemu, anacheka. Akikukuta tu pahala anaanza kutabasamu na atawaambia wenzake, mtazameni sasa nitakavyomfanyia. Wewe unakimbia na huku unalia, unapiga yowe la kuomba msaada. Lakini hebu jipange na wewe, chukua tizi, siku moja changamka naye, alafu Allah akusaidie umchape, utizame. Akikuona siku ya pili anakupitia mbali, na akigeuka hajiamini, atakuwa anakuangalia, huyu hanirudii. Heshima ndio inapatikana, na ndio maana Allah akasema katika Suratul Baqara, kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum, mmefaradhishiwa vita hali ya kuwa vita ni jambo linalochukiza, si zuri kabisa kwenu. Lakini pamoja na kwamba si zuri jambo hili la vita, ni muhimu. Wa asa an takrahu shay'a, nyinyi huenda mkalichukia jambo, wa huwa khairun lakum, kumbe hilo mnalolichukia ndo kheri yenu. Kheri yenu yote iko hapo kwenye mnalolichukia. Wa asa an tuhibbu shay'a, na huenda ikawa kuna jingine mnalipenda, jambo mnalolipenda lakini hamjui, wa huwa sharrun lakum, kumbe hilo mnalolipenda ndo shari yenu yote iko hapo. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, tekelezeni vile anavyokupangieni Allah, kwa sababu yeye ndo anayejua na nyinyi hamjui kitu. Analokupangieni yeye ndo lina faida, ndo muhimu kwenu, kwa sababu nyinyi hamjui lipi ni muhimu. Kwa hiyo tekelezeni maagizo, acheni kuendekeza rai zenu. Allah anataka kufanya jambo. Wallahu ta'ala yuridu ma'ali al-umuri, Allah anapenda mambo matukufu makubwa makubwa. Wa ilal haqi, na anataka aiweke juu haki ambayo ni dini yake. Walfauzi fi daraini, na Allah alichokupangieni itakupeni mafanikio duniani na akhera. Kwa hiyo fanyeni hiki, achaneni na huo msafara wa biashara, fanyeni hiki kilichopo mbele yenu. Washatanu ma baina almuradaini, shatanu ma baina almuradaini ni vitu viwili tofauti kabisa kati ya malengo haya mawili, dunia na akhera, ni vitu viwili tofauti. Walidhalika, na kwa sababu Allah anajua kinachofaida nanyi duniani na akhera, ikhtara lakum dhata shauka, amekuchagulieni mpambane na hichi kikosi chenye silaha, kabilianeni na hawa wapiganaji. Leo anataka afanye show. Aya hizo zinashuka, na kwa sababu ni waumini wako chini ya mtume, hawawezi kwenda kinyume na aya. Qur'ani ndio ilikuwa inawanyoosha. Allah anataka mpambane na hichi kikosi chenye silaha. Walidhalika, kwa sababu Allah anakutakieni kheri ya duniani na akhera, ikhtara lakum, Allah ndiye aliyekuchagulieni mwenyewe, sio huyu mtume wenu. Allah mwenyewe ndiye aliyekuchagulieni dhata shaukati, hichi kikosi cha watu wenye silaha. Wa arakum ayanan khudhlanahum, Allah anataka akuonyesheni leo kwenye uwanja huu udhaifu wao. Kwa macho yenu mtawaona hawa watu dhaifu. Siku zote mnawaogopa tu. Leo hapa panaondoshwa uvivu. Leo mtauona udhaifu wao kwa macho yenu. Hawa hawana lolote, lakini nyie mnajitisha tu, mnawaogopa. Ndo kama ujumbe uliomo kwenye aya. Leo Allah anataka awaonyeshe kitu kwa hawa viumbe mnaowaogopa. Hawa hawana mpango wowote. Nyinyi mko juu kuliko wao, lakini hamfahamu. Fanasarakum wa hazamahum, Allah amekupeni ushindi nyinyi, wao wameshindwa. Mmeshuhudia ili zoezi kwa macho yenu. Walio wengi wamepigwa na wachache, wenye silaha wamepigwa na wasiokuwa na silaha, lakini hawa walioonekana wana nguvu ni madhaifu mno hapa duniani. Wale walioonekana dhaifu wana nguvu ya imani, kwa nguvu yao ya imani Allah ndo akawapandisha juu, na wale wasiokuwa na imani asema hawawezi, makafiri wakawashinda waumini.
Wala yaj'ala Allahu lilkafirina ala almu'minina sabila, kwenye sura ya 4 tumepita. Allah hajajalia katika dunia hii akaweka njia ya kwamba makafiri ndo wawe wako juu kuliko waumini, kama ni waumini kweli. Kwa hiyo akawaagiza, pambaneni na kikosi chenye silaha, mtaona leo ambacho Allah kakupangieni, heshima yenu leo ndo itakuwa iko juu. Wa adhallahum wa a'azzakum, Allah amewadhalilisha wenye nguvu akakupeni nyinyi nguvu, nyinyi ndo mkawa aiza wenye nguvu, na wao wakawa adhilla, madhalili tu makafiri mbele yenu. Kafanya hivi Allah kwa ajili yenu, liyuhiqa alhaqa wa yubtila albatil, ili ile haki ambayo mtume wake kaifanyia kazi kwa muda mrefu leo ikae juu, ithibiti, ihakikishwe. Wa yubtila albatil, na ile batili iliyokuwa inawasumbua nyinyi kwa muda mrefu leo Allah anataka aishushe chini. Operation hii ni maalum leo muone kwamba nyinyi ni watu wa aina gani na hawa ni watu wa aina gani. Mutaallaqun bimahdhufin liyuhiqa alhaqa wa yubtila albatil, anasema imetundikiwa kwenye kitu ambacho kwa maandishi hakipo, kimeondoshwa. Liyuhiqa alhaqa wa yubtila albatila, ili Allah aithibitishe haki na aibatilishe batil iwe chini. Faala ma faala, ndio maana Allah akayafanya haya aliyoyafanya, kafanya haya aliyoyafanya Allah ili aithibitishe haki na aiporomoshe batil. Ndio maana faala ma faala, akafanya hayo aliyoyafanya, ambayo nyie mnahoji inakuwaje, kwa nini iwe hivi? Hiyo imewekwa kwa lengo, imekaa vizuri tu hiyo, msishughulike, mambo yananyoka hapo. Walmuradu, na makusudio ya Allah kuwaambia Waislamu hivi, izharu lislami wa ibtalu lkufri. Kafanya zoezi lile, operation ile ndiyo itakayotofautisha sasa kipi kina nguvu katika vitu viwili hivi. Alitaka aidhihirishe dini ya Uislamu na alitaka siku ile auporomoshe ushirikina. Kwa hiyo wakaingiana maungoni na matokeo yakawa Waislamu wameshinda vita na makafiri wakashindwa vita. Walau kariha almujrimun, Allah kapanga alifanya jambo hili hata kama hawa wakoseaji watachukia, potelea mbali wachukie, watakasirika na wao kitakachotokea hapa, lakini Allah anasema potelea mbali. Amepanga Allah litokee hili jambo, walau kariha almujrimun, hata kama hawa watu wenye kufanya makosa watachukia, lakini Allah leo kapanga kitu kitokea. Yani walau kariha almushrikun, hata kama washirikina hao watachukia, dhalika, jambo hilo lililowakuta au litakalowakuta, wakichukia potelea mbali, lakini Allah anataka kile kitu chake kilichokuwa kinadhalilishwa kwa muda mrefu leo aonyeshe thamani yake, na ule udhaifu wa ushirikina wanaotetea viumbe aliyowaumba mwenyewe anawagharimia, halafu hawamtambui, wamejifanyia masanamu eti ndo miungu. Allah anataka ashushe hiyo itikadi kuanzia siku hiyo. Idharu lislami wa ibtalu shirki, Allah alitaka audhihirishe Uislamu na aibatilishe shirki, walau kariha almujrimun, hata kama wenye makosa watachukia. Aya ifuatayo Allah anasema idh tastaghithuna rabbakum, kumbukeni Waislamu waumini, idh tastaghithuna rabbakum, pale mlipomtaka msaada Mola wenu. Hali kwa kweli ilikuwa kwa akili ya kawaida inatisha. Kwa hiyo watu walionyesha unyenyekevu wao wote hapo kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na mtume mwenyewe. Maana mtume alikuwa anasema, Allah, kama utawapa hawa makafiri ushindi, hutoabudiwa tena katika ardhi baada ya leo. Yani hapa ndo tunamalizwa, watang'oa mpaka mizizi, wahakikishe mmea huu hauoti tena. Idh tastaghithuna rabbakum, kumbukeni mlipomuomba msaada Mola wenu. Yani maana yake udhkuru, kumbukeni enyi waumini, hina tatlubuna min rabbikumul ghautha, Pale mlipokuwa mnataka msaada kutoka kwa Mola wenu, bin nasri, akupeni ushindi dhidi ya hawa maadui zenu mliokabiliana nao. Tastaghithuna, mlikuwa mnataka msaada, bin nasri ala almushrikin, Allah akupeni ushindi dhidi ya hawa washirikina. Ruya, imesimuliwa hadithi, anna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, kwamba mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama nadhara ila almushrikina wa hum alfun, aliangalia hicho kikosi cha watu walokuja kulinda msafara, tena wamekuja kivita, walikuwa ni watu 1000. 1000 wapiganaji wazuri wazoefu, wanavuma duniani majina yao yakitajwa, mashujaa 1000 wako vizuri tu na silaha zao, wamejiandaa kivita, 1000. Wa ila ashabihi, akawaangalia na masahaba wake, wa hum thalathmiatin wa bid'ati ashara, walikuwa ni watu 300 na sasa 1000 kwa 300, halafu wao 1000 ni wapiganaji, 300 wamekumbwa tu watu wengi wao si wapiganaji, hawana ujuzi huo. Sasa kaangalia mtume kile ambacho anakiona mbele yake ni watu wapiganaji maarufu. Akaangalia watu wake, watu 300 na 310. Anasema hapa leo kazi ipo. Fastaqbala alqiblata, mtume akaelekea upande wa kibla. Wa madda yadaihi yadu, akanyanyua mikono yake akawa anaomba, kamuomba Mola wake kwa unyenyekevu wote. Allahumma, akamwambia ewe Allah, anjiz li ma wa'adtani, na kuomba unitimizie lile uliloniahidi. Hapa hapana kuangalia uwezo wala idadi wala matayarisho. Ninachoangalia ni kwamba umeniahidi kitu na wewe hukhalifu miadi yako, na kuomba Allah unitimizie, iwe ni kweli kile ulichoniahidi. Anajua ni kweli, lakini ndo anaomba, anazidi kunyenyekea. Allahumma, ewe Mola, in tuhlik hadhihi al-asaba, kama kwenye zoezi hili utawaangamiza hawa watu nilionao, watu wangu wa karibu, min ahli lislami, hawa ni katika watu ambao nimewanoa, nimewafunza kwenye Uislamu. Hii ndo krimu ya watu ninaowaamini. Kama watateketea hawa, falam tu'bad fil ardi, hutoabudiwa tena katika ardhi hii. Manake wakipigwa hawa nilionao hapa, na mimi ndo mwenyewe ndo naondoka hapa, hutoabudiwa tena katika ardhi. Tauhidi itakuwa bye bye, hatopatikana mtu atasema la ilaha illa Allah. Fama zala dhalika, mtume alikuwa anang'ang'ania, anasema maneno hayo, hakuacha kuomba hivyo, hata sakata ridaahu an mankibaihi, mpaka ile nguo yake ya juu anayojitupia ikaanguka kutoka mabegani kwake, kwa kunyenyekea na kuomba na kuomba na kuomba. Fa akhadhahu Abu Bakri, nguo yake ile akaichukua Abu Bakari, fa alqahu, akaiweka ala mankibaihi, kwenye mabega yake tena, akamrejeshea kwenye mabega yake. Thumma iltazamahu min waraihi, halafu Abu Bakari akawa anaishika upande wa nyuma isipachuke pale kwenye mabega. Waqala, na akasema, ya nabii Allah, ewe mtume wa Allah. Yani Abu Bakari anamwambia mtume, ya nabii Allah, ewe mtume wa Allah, kafaka munashadatika rabbaka, haya uliyomwambia Mola wako inatosha, kesha kusikia kesha kuelewa, inatosha ya Rasulullah. Basi tena fa innahu sayanjizu laka ma wa'adaka, mimi nina hakika Mola wako atakutimizia tu aliyokuahidi, haendi kinyume Allah na ahadi zake. Fanazalat hadhihi alaya, ndo maana ikateremka aya hii, idh tastaghithuna rabbakum, kumbukeni pale mlipokuwa mnamuomba msaada Mola wenu. Kinadharia kweli hali ngumu, huwezi kutoka wewe hapa ukasema kumekuja makomando watatu hapo upambane nao, subutu. Yani wewe ukilembea ngumi ile ukimpiga unaumia wewe, Sasa unahitaji msaada kwa yule mwenye uwezo wa kukusaidia. Idh tastaghithuna rabbakum, kumbukeni mlipomuomba msaada Mola wenu, fastajaba lakum, Mola wenu akakuitikieni akakujibuni, akasema hivi, anni mumiddukum bi alfin min almalaikati murdifin, mimi nitakupeni msaada wa askari wa kimalaika, lakini hawatokuja wote kwa pamoja. Murdifin, nitakuwa naleta kikosi baada ya kikosi, kinakuja kikosi kinasaidia kufanya kazi, kinaongeza nguvu, kikiondoka kinakuja kingine, mpaka watatimia 1000. Fastajaba lakum, akakujibuni Mola wenu, na anayepewa jawabu ni yeye mwenyewe Mtume. Inni, mimi, au anni, mimi, mumiddukum, nitaongeza idadi yenu ya jeshi. Wao si wako 1000, basi mimi nitaleta askari wangu bi alfin min almalaikati, nitaleta askari wa kimalaika 1000. Lakini 1000 hao watakuja murdifin, wanakuja baadhi wanafanya kazi wanaondoka, wanakuja wengine wanafanya kazi wanaondoka, lakini 1000 nitatuma hapo waongeze idadi ya askari wenu. Sasa malaika sio mtu, malaika hafanyi makosa, na malaika huwezi kumpata ukamuua ukampiga. Watatumwa malaika 1000 kuja kutoa msaada. Allah sikasema anataka afanye kitu hapa na nyewe wenyewe mtaona, nisubirini, tutulieni tu. Ai, maana yake istajaba Allahu duaa, Allah alijibu dua ya mtume akamwambia bi anni muinukum bi alfin min almalaikati murdifin, nitakupeni msaada, nitaongeza nguvu kwenye jeshi lenu la kutuma malaika 1000, watakuja lakini kwa awamu. Mutatabiina yatba'u ba'dhum ba'dha, natuma vikosi vidogo vidogo, kila kikosi kitakuja baada ya kuondoka cha kwanza, kama vikosi vya ndege walompiga Abraha, Ababil, walikuwa hawafanyi fujo, wanakuja ndege kadhaa wanatupa silaha zao wanaondoka, wanakuja wengine wanatupa silaha zao wanaondoka. Qala almufassirun, wamesema wanawachuoni wa tafsiri, warada, imesimuliwa anna Jibrila nazala, kwamba Jibril aliteremka na yeye pale kwenye battlefield Badri alikuwepo. Kashuka Jibril bi khamsumaatin, alikuja na malaika 500. Jibril mwenyewe ndo mwalimu wa mtume na ndiye aliyekuwa anashughulika kwa shughuli za kuleta wahi kwa mitume wote. Operation zote ulizosikia kuna watu wakorofi waliangamizwa, yeye ndo muhusika. Jibril alayhi salam kaja pale Badri. Kama tusikia kulikuwa na Adi, Thamudi, nani wameangamizwa, Jibril ndo meneja wa operation zote hizo. Kashuka Jibril na malaika 500 kwanza, waqatala biha fi yamini aljaishi, Jibril na hao malaika 500. Sasa Jibril unaambiwa yeye ndo kamanda in chief wa malaika wote. Wanaoambatana na huyu wanakuwaje? Wadogo wadogo unafikiri? Jibrili mwenyewe mutain thumma amin, uko kwenye ulimwengu wa malaika mbinguni, anatiiwa maagizo yake, halafu ni mwaminifu kwenye majukumu aliyopewa. Kashuka yeye kaja kwenye zoezi, kwenye eneo la vita. Unafikiri hao 500 aliofuatana nao wanakuwa wabaga nchakasi wa kuokota okota? Wanakuwa na wao wa kiwango wa hadhi yake. 500 wakaja wakakaa upande wa jeshi la Waislamu wa kulia, biyamini aljeshi, wakakaa upande wa kulia wa jeshi la Waislamu, wanawalinda, wanawagadi hawa Waislamu. Yani kuna mambo ya ajabu yalikuwa yanatokea, kwa wenye macho walikuwa wanaona, hata makafiri wenyewe walisimulia. Nilikuwa naona pale mambo ya ajabu tu, naona mambo ya ajabu ajabu. Mimi namkabili mtu kupambana naye, naona jirani yangu hapa kaanguka tu, sijui kapigwa na nani, hujui kapigwa na nani.
Utamjua tu siku moja. Kwa hiyo walikuja 500 wakiwa chini ya uongozi wa Jibril mwenyewe. Wanazala Mikail, na alishuka Mikail. Mikail ndo mwenye dhamana ya mambo ya riziki hayo, mvua, upepo na nini, ndo idara yake au wizara yake. Mikail naye kashuka bi khamsumaati, na kikosi cha watu 500. Sasa Jibril upande wa kulia wa jeshi la Waislamu, Mikail upande wa kushoto wa jeshi la Waislamu. Waislamu wakawekwa katikati, wanalindwa, yani humfikii, umefikwa wewe, imekula kwako, wanasema watu wa mjini. Wakatala biha fi yasari ljeishi, Mikail kapigana na askari wake 500 upande wa kushoto wa jeshi la Waislamu. Kwa hiyo kulia kuna Jibril na kushoto kuna Jibril, na Jibril na kulia kuna Jibril, kushoto kuna Mikail, na kila mmoja kati ya Jibril na Mikail ana askari 500 wa malaika. Walam yathbut anna almalaikata qatalat fi waqatin illa fi Badrin, haijathibiti kwenye simulizi za hadithi kwamba malaika walikuwa wanaletwa kushiriki kwenye vita zaidi ya hivi vita vya kwanza tu vya Badri. Walikuwa wanalelewa wale Waislamu, wanatolewa oga, wanaaminishwa kwamba mnaweza. Walikuwa waoga, wananyanyaswa, wanauawa, wao wako kimya tu. Sasa wakaja wakatiwa kwenye depu hiyo. Wa amma fi ghairiha, ama kwenye vita vingine walivyopigana Waislamu na makafiri, fakanat tanzilu almalaikatu, walikuwa wanatumwa malaika wanashuka kuja kwenye vita, litakthiri adadi almuslimina wala tuqatil, walikuwa wanakuja kwenye maeneo ya vita ili kuonyesha idadi ya Waislamu ni kubwa. Wale makafiri wakiwatazama Waislamu wanawaona wako wengi, kwa hiyo wanashtuka. Lakini kwenye vita vingine malaika hawajapigana, vya Badri ndo walipambana malaika, kata katwa vichwa, wanawakamata wale makafiri wanawafunga, halafu Waislamu wanawachukua kama mateka. Malaika ndo walifanya hiyo kazi kwa kiwango kikubwa sana. Waislamu wenyewe sio watu walipoona ile hali walikuwa washaingia woga wote. Kwa hiyo malaika wakaja wakafanya kazi. Wama ja'alahu Allahu illa bushra, zoezi hili Allah hakulijalia ila liwe ni bishara, taarifa njema, iwape moyo Waislamu. Walitatmainna bihi qulubukum, Allah alikufanyieni hivi ili nyoyo zenu zitulie, nyoyo zenu zitulie. Wama ja'alahu Allahu illa bushra, yani ma ja'ala imdadikum bil malaikati illa bisharatun lakum bin nasri. Allah hakujalia maamuzi yake ya kukuleteeni malaika kuongeza idadi ya jeshi lenu, isipokuwa akafanya hivi Allah iwe ni bishara kwenu kwamba mtashinda. Na vilipoanza tu vita, mkawa mnaona wepesi, mnaona wanavyoanguka wale jamaa na nyinyi mnasonga mbele. Jengine sababu ya kuletwa malaika, walitatumainna bihi qulubukum, nyoyo zenu zilikuwa zimetetereka. Kwa hiyo Allah ameleta nguvu ya malaika ili nyoyo zenu zitulie, mkomae. Walitaskuna bihadha limdadi nufusukum, ameleta idadi ya malaika ili nafsi zenu zipate sakina, zitulie. Wama nasru illa min indillahi, na siku zote mnapopambana msiangalie nguvu yenu nyinyi wala idadi ya askari wala ubora wa silaha. Nyinyi mkipambana ushindi wenu huwa unatokana na Allah subhanahu wa ta'ala. Waman nasru, haujawa ushindi kwenu illa min indillah, isipokuwa unatoka kwa Allah. Allah ndiye anayekutengenezeeni mazingira ya kushinda. Waman nasru fil haqiqa illa min indillahi al-aliyyil kabir, ushindi wenu kwa uhakika hautokani na sababu yoyote, si kwa wingi wa jeshi wala ubora wa silaha, isipokuwa ushindi wenu unatokana na Allah subhanahu wa ta'ala. Fathiqu binasrihi wala tattakilu ala quwwatikum wa uddatikum, nyinyi tegemeeni sana nusra ya Allah, yani lolote mnalolikabili mumtegemee Allah, msitegemee nguvu zenu wenyewe mkasema tuko vizuri, tuna wapiganaji sasa hivi mashujaa, Wala msiangalie maandalizi yenu ya vita na ubora wa silaha. Hivyo sio vitu vinavyokupeni ushindi. Allah mwenyewe ndiye anayekupeni ushindi. Kwa hiyo mumtegemee, mfanye mambo yenu kwa ikhlasi lillahi taala. Hichi ndicho kinachoangaliwa mnapofanya mambo yenu. Inna Allaha azizun hakimun. Aya imemalizia kwa kusema hakika Allah ni mwenye nguvu, hashindwi kwenye mambo yake, lakini huwa hatumii nguvu zake kiholela. Hakimun, anafanya mambo kwa muktadha wa hikma yake. Kila kitu Allah hukiweka mahala pake. Inna Allaha ghalibun la yughlabu. Azizun bimaana alghalibu alladhi la yughlab. Allah ni mshindi ambaye hashindwi, analolipanga lazima liwe, hashindwi Allah. Yafalu ma taktadi bihi alhikma, na akifanya mambo yake hufanya kwa mujibu wa hikma, anafanya mambo yake kwa hikma maalum. Kwa hiyo kutokana na muda, inshallah tuweke hapo. Narudia tena kama ada, mahala ambapo leo tumesoma. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Kama akhrajaka rabbuka min baitika bilhaqi, kama alivyokutoa Mola wako nyumbani kwako Madina kwa haki. Watu wako wakajadili suala hilo. Wa inna fariqan minal mu'minina lakarihun, agizo lile ulilopewa la kutoka, waumini wengi walichukia. Na sasa kuna zoezi jingine hili, yujadilunaka fil haqi, wanajadiliana na wewe kuhusu haki. Ile agizo la pili, hapa kuna vikosi viwili, kimoja hapo tutapambana nacho, halafu vikosi vyenyewe kile walichochagua kikaondoka, wakaambiwa pambaneni na hichi. Hilo jingine, kama walivyojadili lile la kwanza, na hili pia wamelijadili sana. Yujadilunaka fil haqi, wanajadiliana na wewe mtume wao, kiongozi wao, kwa jambo la haki. Oda ishatoka, fanyeni hivi, bado wanajadili tu. Tena wanajadili baada ma tabayyana, baada ya kwamba jambo lishabainikia, hili ni agizo la Allah, sio la mtu yoyote. Bado wanajadili tu. Wamejadili kwa uzito mkubwa, kaannama yusaquna ila almauti wa hum yanzurun, kama kwamba wanasukumizwa kwenye kifo huku wanajiona. Waliona leo tumeletwa hapa kuulishwa, hatoki mtu hapa, lakini wametoka salama, tena wamerudi na mateka nyumbani, kitu ambacho hakikutegemewa. Wa idh yaidukumullahu ihda taifataini, kumbukeni Mola wenu alipotoa ahadi yake kwamba mtakutana na moja katika makundi mawili. Annaha lakum, moja katika makundi mawili mtakabiliana nalo. Katika makundi mawili haya, watawadduna anna ghaira dhati shaukati takunu lakum, nyinyi mlipendelea, mlitamani mpambanishwe na lile kundi lisilokuwa na silaha. Wa yuridu Allahu an yuhiqa alhaqa, Allah akapangua matokeo akakupeni badala yake, kwa sababu wa yuridu Allahu, alikuwa anataka Allah an yuhiqa alhaqa bikalimati, aithibitishe haki, aiweke juu haki kwa maneno yake. Alitaka leo Uislamu uonekane uwezo wake. Wa yaqta dabira alkafirin, na upande wa pili alikuwa anataka akate mzizi wa fitina, aivunje ile nguvu ya makafiri, wajione hawana uwezo. Silaha tunazo, wapiganaji wazuri tunao, alafu tumepigwa sisi, tumeuawa, wengine tumetekwa. Alitaka Allah asomeshe somo, liyuhiqa alhaqa wa yubtila albatila. Alilipanga hili Allah ili aithibitishe haki na aiporomoshe batil, walau kariha almujrimun, hata kama hao wakoseaji watachukia, lakini Allah alipanga litokee hilo jambo. Idh tastaghithuna rabbakum, kumbukeni mulipomtaka msaada Mola wenu. Anni mumiddukum fastajaba lakum, akakujibuni. Idh tastaghithuna rabbakum, mulipomtaka msaada Mola wenu, fastajaba lakum, akawakubalia akawaitikia kuomba kwenu msaada.
Akasema, anni mumiddukum bi alfin min almalaikati murdifin, mimi nitakupeni msaada wa askari wa nyongeza wa malaika 1000, watakuja vikosi tofauti tofauti. Wama ja'alahu Allahu illa bushra, zoezi hili la kupewa askari wa ziada hakulijalia Allah ila iwe ni bishara kwenu, muwe na moyo na matumaini. Walitatmainna bihi qulubukum, na Allah amekupeni msaada huo ili nyoyo zenu zitulie, muache woga. Waman nasru illa min indillahi, na siku zote ushindi kwenu hauwi ila kwa maamuzi ya Allah. Ushindi wenu unatokana na Allah. Siku nyingine anaachia mchapwe, mnachapwa, na siku nyingine akiamua kuwalinda anawalinda. Ushindi wenu unatokana na Allah. Kwa hiyo mkifanya mambo yenu mfanye kwa ikhlasi, mfanye kwa ajili yake. Inna Allaha azizun hakim, hakika Allah ana nguvu, ila hufanya mambo yake kwa hikma ya hali ya juu. Tuko kwenye aya ya 10 hiyo. Kwa leo tunaweka hapo. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa antal hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wiki iliyopita kule Kianga, jana tuliambia kwamba darasa itakuwa Jumatatu kazi. Inshallah kesho biidhnillahi darasa itakuwepo Kianga masjid inshallah. Kwa hiyo tutakiana wale ambao Kianga mwanzo hadi kesho Kianga siku ya Kianga inshallah asiri kama kawaida darasa itakuwa inshallah. Shukrani.
Naam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Shikamoni.
Salam.
Sana alhamdulillah kwema.
Kheri. Inshallah.